Waarabu, tuambia sisi tumekuja kwa ajili yenu kwa sapoti na nyinyi karibuni, lakini tuliwaomba ombi ilikuwa takiwa wapige tano, lakini kwa kuwa wamewahurumia wanataka hiyo suluhu inawatosha, hiyo suluhu inawatosha, lakini ujumbe wetu umepokelewa. Kwa hiyo ndio hivyo, wao saizi wanajua ni kufukuza kocha au wanafanya nini. Asalamu alaykum.
Sasa hii shughuli ya jirani. Kwanza kabisa kwenye ngoma mtoto mdogo ya mtu mzima, mtoto mdogo huwa keshi. Sisi ndio bingwa wa kucheza kimataifa, na huwa tunawaambia jifunzeni namna ya kucheza kimataifa kutoka kwetu sisi Simba.
Hawataki.
Hii mara ya pili wana mess up. Una mess up nyumbani, unashindwa kutumia home ground advantage. Unazuri kiufundi, nakupa kiufundi. Nabi kafeli maeneo matatu. Eneo la katikati kumwanzisha mtu kama Faisal Salum katikati kwenye mid block. Hakupaswa kumwanzisha katikati. Ilipaswa acheze kwenye high block. Kwenye eneo hatari ambayo always huwa Faisal Salum huwa ni hatari eneo la mbele. Akicheza kama namba 10 nyuma ya Fiston Kalala Mayele huwa ni hatari sana. Ni kimbio, lakini pasi mpenyezo, lakini pia hata kupiga huwa ni threat. Lakini leo kafeli kimbinu amechezea kwenye lower block. Kwa timu ilikuwa kama inajikaba. Sehemu nyingine ambayo kafeli tumi asingemtumia Tusia Kisinda. Tusia Kisinda sio mchezaji wa leo. Mechi hii ilikuwa imehitaji Tusia Kisinda. Kila attempt alifanya kukimbia alikuwa haina faida kwa timu. Alikuwa hana threat kwa upande wa opponent ambao tunao leo. Kwa hiyo ameshindwa hata kupiga cross mbili ambazo ni hatari. Kwa hiyo timu hii asingeanza na Tusia Kisinda isipokuwa Faisal nani Faisal akicheza namba 10, Aziz Ki angecheza wingi ya kulia, Moso angecheza wingi ya kushoto. Hao ndio wachezaji wakubwa wazuri upande wa kushoto. Nani Aziz Ki huwa sio mzuri akicheza namba 10. Huwa ni mzuri zaidi akipita kwa winga pembeni. Kwa leo kafeli. Hapo ndivyo feli. Lakini ukiangalia namna ambavyo waliendea mchezo, hakuwa na consistency, hakuwa na umakini. Wenzetu wamekuja na umakini wa hali ya juu, wakijua wanacheza away, kwamba tutakutana timu bora ambayo itakuwa na atmosphere ya washabiki, ambayo ina kila kitu. Wao wameweza kuitumia hiyo advantage. Ndio maana unaona hata mashambulizi yao walikuwa sio ya kasi, walikuwa wanakuwezesha timu kwa walikuwa wanaweza kucheza mpira katika eneo kubwa la kwao, wamefanikiwa kufanya marking za hali ya juu. Midfield yao ilikuwa ni very very competitive kwa sababu walikuwa wanafanya zile tunaita smart marking. Ukiangalia beki wanaweza kocha ameweza kufanya work yake vizuri, ameweza kucheza kuwasoma wapinzani ambao ni Yanga, akajua wachezaji hatari ni Fiston Kalala Mayele, akamjua, akamwekea heavyweight yule alikuwa amevaa jezi namba 6 mgongoni, yule ni bonge moja ya beki, amefanya kazi yake kwa asilimia 10. Ukiangalia mipira ambayo ameattempt Kalala Fiston Mayele haizidi mipira mitatu au minne, kwa sababu alijua anacheza mchezaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa wa kuscore, kwa akawa anacheza katika box to box area, kwa hiyo kwamba katika eneo ambalo ni defensive area walifanikiwa wenzetu hapo. Kwa hiyo kocha Nabi alishindwa kusoma makosa ya mpinzani haraka, akabadilisha mfumo haraka ambao ulikuwa mfumo wa 4-3-3, ndio mfumo ambao uliweza kumlipa yeye kipindi cha pili. Kwa hiyo akaamua kucheza mpira kama wao wanavyocheza.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.